Bwato TV en direct. Michel Menge en direct na Bwato TV. Michel Menge en direct na Bwato TV. Bwato TV, Bwato TV, Bwato TV en direct, Bwato TV en direct. Bwato TV en direct na USA. Bon, leo niko natabaletea situation sécuritaire ya pays yetu haiko mzuri, toujours Nord Kivu. Bon, niko nataka kubaongelea juu ya village Mushaki na ku nani ku iko ku territoire ya Nord Kivu na iko ku chefferie ya nani ya Masisi. Ndio Michel Menge nataka kuwazungumzia leo. Situation sécuritaire kwa haiko mzuri. Tuko tunawaambia déjà bakubwa nchi besha tuuzisha. Ya pili niko nataka kubazungumzia juu ya donc sujet ya kwanza njo ile kabisa, njo première yenye bon, donc tutamalizia na hiyo situation ya Masisi, njo situation kubwa kabisa tuko nayo hapo ya village Mushaki yenye iko déjà récupéré ku M23 na biko banakuya banaongelea ngambo ya Goma. Njo message Michel Menge wako bapatia sai. Ingine ni situation yenye inapitikana mu niveau ya Bukavu. Tunaona réseaux sociaux batu biko banatembeza ma image ya kusema kama manyumba benye Mulenge nalunguziwa mu niveau ya Nguba kule ku quartier Ruziba. Michel Menge ataka kuba démontrer combien de fois kama iko vrai kama iko faux. Juu Michel Menge iko na batu fasi yote bakumuletea information ya si. Ndio maana kama unataka usikia info ya bien, fata Bwato TV itakupatia info ya mzuri. Ah, nasema image. Image. Okay. Bwato TV en direct. Bien, napendaka ba nani yangu ba nani yangu banapenda kuni conseiller kama naona image iko bien, naongeza mwangaza kidogo juu bapende baone image ya mafuta. Bo, situation ingine ni kusema juu ya conseiller wa Tshilombo. Biko banatembeza nani mu réseaux sociaux kama Tshilombo conseiller wake naiba franc. Hapa Michel Menge atakia kuba démontrer vrai ou faux kama conseiller wa Tshilombo aliiba franc. Asante sana Michel Menge en direct na Bwato TV. En direct na Bwato TV Michel Menge. Asante sana Bwato TV en direct Michel Menge en direct. Bon, si hatukuyaka hapa juu ya kuya kusemea mtu bongo au kusema bitu benye abistahili. Kama Michel Menge anakuya malgré mnasemaka no Michel Menge komana kwaka offensive juu ya chef de l'État Felix Tshisekedi, shie kama leo alipita pale kwa ile pouvoir ni juu ya kuprotéger bakongole na mali yabo. Njo kitu ya kwanza yenye Tshilombo aliingilia pale akaprêter serment. Na kama naenda mbali mbali na gisi anapasha kufanya ifo shie tukuye tu mwambie kufa critique. Sha tumtukanake Felix Tshisekedi na atumkatale, tunafanya critique. Juu avec critique mtu ataya kusema ah, moi ni rectifier. Sasa wanasema Michel Menge no, kama mwangaza iko mzuri, naongeza mwangaza. Siku mtasema pia son iko bien, taongeza ka son. Shia tuko batu Tshilombo akijenga autoroute tutamutapa. Sasa kisema Magufuli alijenga autoroute. Mesha tuko bajalelo kia kumpikaka jalelo hapo. Ah ah. Sisi batu kusema vérité. Bo, tunakamata na tunaenda na kipindi ya kwanza, ile ilikuwa kwanza présentation kusema tuko tunaongelea juu ya Nord Kivu, ndio itakuwa ya mwisho nibambie détail iko kule na situation tuko mwa déjà kule de bandari.
Ya pili na bazungumzia juu ya situation ya Bukavu, ya kusikia kama manyumba wenye Mulenge nalunguziwa kule selection msikia mu réseaux sociaux na mko na ba image. Michel Menge kwa vérité hapa na detail atabapatie. Ya tatu ni conseiller wa Tshilombo, banasema anaiba franc kama 1 million de dollars. Michel Menge atakia kuba démontrer vrai ou faux kama aliiba au kama kuiba. Asante sana Bwato TV en direct. Tunaanza na problème ya conseiller ya Tshilombo. Tutamalizia na vita kwa pigania ku Nord Kivu. Njo kitu wetu kubwa tuko nayo tuongelea leo hapa hivi. Sasa tunakuya ku ngambo ya President Tshisekedi. Tunaiwa kama gouvernement Tshilombo ni aba détourner. Make bamwizi ndio banayala mwele gouvernement. Bata ku détourner mafranka. Lakini hii habari niko naongelewa kama conseiller wa Tshilombo na banaonesha mafoto, niko na bitu hata meshize kubaonesha bitu hapa mu réseaux sociaux juu ya nini? Sitaki kulipa droit d'auteur juu iko ba image yangu, nyuma napendaka siku nitakuwa na bango batu watakuwa waleta ba image hapa. Lakini nitazungumzia juu ya hayo. Banatia mtu pale iko na franka, basema ni conseiller wa Tshilombo. Iko faux. Ule mtu mnaona pale ni Nigerien. Ngambo ya Nigeria kuko ma election. Njo balikamata mtu wa kule kama ni iko ministre wa kule Nigeria. Député balimukamata na $500,000. Njo ule mwe balikamata ile image mko mnaona pale. Sio conseiller wa Felix Tshisekedi. Malgré gouvernement Tshilombo iko na ba détourner njo make 50%, 60% ya gouvernement ni batu ya kudétourner mafranka. Kwanza kwa conseiller yake. Unaona? Ye ba conseiller yake bafa plus que Kabila. Kabila alifanya 18 ans, mais Tshilombo shafa 4 ans, mais ile 4 ans yenye beshafanya ilishapita tena yenye nani Kabila alifanyaka. Ile ndio kwa kuonesha mwangaza kama ule mwebi kuonesha kufoto ni mtu wa Nigeria. Jina yake Igwe. Mutafata muma réseaux sociaux mutaangalia jina yake ni Igwe. Igwe kama nani pale tangalia na nani force no yake. Ndio ule mwebi pale. Sikatale kama hivi ba mtu wa Tshilombo akuiba franc. Si katale kama akuiba franc. Anaweza kuwa aliiba franka, lakini ule mwebiko wanaonesha hapa mbele ya ma réseaux sociaux sio njo conseiller wa Tshilombo, ni bongo. Tutavérifier kama kule kwa Tshilombo kuko franga nyilibiwa, tutajua tu. Lakini ule kwamba hivi kuonesha njo Michel Menge kwa kubambia sio conseiller wa Felix Tshisekedi. Basi msemee bongo. Détournement ke banafaka Tshilombo anafaka ana monter, anatafuta kutafuta ku créer bitu, kutafuta ile ma 100 jours pour que ba détourner franc. Yeye na rafiki yake Kameleo inajulikanaka ni Tshilombo ndio anaibaka na batu yake, bakiiba banampatia yake parti ile inaonekana inajulikana hii. Lakini huyu mtu leo sio mtu wa Felix Tshisekedi, banamsemea bongo. Na kama conseiller yake aliiba, lakini sio nyumba iko banaonesha na franga ile, batu mkwe makini, réseaux sociaux ni ya kudanganya. Mufate Michel Menge atawambia vérité. Asante sana, sipende kubakata muda mrefu na bakata 9 minutes. Kisha napita ku deuxième partie yangu, affaire ya Bukavu. Bwato TV en direct. Habari ya Bukavu, batu banatafuta kujivictimiser. Banakamata marezo banaongea no sie banatulunguzia manyumba nini. Ile haiko ukweli. Ile manyumba nalungula pale sio nyumba za Banyamulenge. Il faut fanya kwanza simple analyse. Ikikuwa hivi ni nyumba ya Banyamulenge nyile lungula pale. Kongola anataka kusema bo hapa Banyamulenge shatu batake par exemple, akuya kutia moto kule nyumba Banyamulenge. Sasa ile moto ile mtu atatia kule nyumba itachagua tu nyumba ya Banyamulenge nje ilunguziwe. Ikifika kunyumba ya nani ya bwana nani Saidi au nani Ya au ya nani ya ndugu pale kama majina kule majina au ya Mbokani tuseme au ya Shabani Nonda, ikifika pale kunyumba ya Shabani Nonda itatambuka juu haiko nyumba mwenye Mulenge. Donc kama mtu anatia moto kusema hivi alunguze nyumba mwenye Mulenge na nyumba mwenye Mulenge nakutana na nyumba ya Congolais par exemple, hein, bemko tasema ndio de père de mère, de père et de mère, Kilombo de père et de mère. Angalia franga yenye shaiba, angalia bwana anaribisha Congo, njo de père et de mère Chilombo. Kisha mnasema no, de père et de mère watatengeneza nchi. Oh, Moise Katumbi aje kutengeneza nchi, haiko de père et de mère. Leo anakuwa étranger. Wakati alikuwa saidia UDPS kubapatia mafranga manini, Katumbi akukuwa nani étranger. Leo jona sasa anataka candidature yake anakuwa étranger. Anakuwa Zambie. Nani naye huku nani huyu bwana mwita bwana nani Fayulu. Wakati alikuwa atumika kule ku UDPS alikuwa mwita soldat du peuple. Soldat du peuple. Wakati anasema tu mimi nata si Chilombo sita leona na wewe juu uliiba pouvoir yangu. Baada ya kumfiria makesho wanamwambia oh, anakuwa Senegali. Batu UDPS ile mambo hatutaki ya kubagua na kugabula kudiviser batu. Tunarudia kwetu tulikuwa ku point ya Bukavu. Point ya Bukavu ni kusema hivi. Ile moto yenye ilunguza ile nyumba ilikuwa incendie ya kura. Njo iliwaka munyumba ya mtu fulani ikaanza kuchoma manyumba ingine. Analyse nisha bambia tena analyse simple analyse. Ukisema hivi kama hivi unaotaki Banyamulenge batakio Mkongo. Nyumba mwenye Mulenge nakutana na nyumba ya Kongole. Ukichoma ya mwenye Mulenge, si ya Kongole nitalungula. Batu mwache kwenda mnaleta bitu ya xénophobie kwa réseaux sociaux. Michel Menge ni mtu akia kubambia vérité. Niko na correspondant pale wa Michel Menge, mutamusikia. Mutamusikia hapa ku Bwato TV atabaambia yenye ilipita Bukavu. Asante sana. Michel Menge ni mtu wa kubaletea vérité. Acha mumusikilize ndugu mwenye atajiprésenter mbele yenu, ni correspondant wa Bwato TV pale, mtamusikia anasema nini kuhusu nyumba yenye lilungula Bukavu yenye banasema soi-disant ya Banyamulenge.
Hamjambo sana wandugu watazamaji na wasikilizaji wa Bwato TV. Ni journaliste wenu Simo Bikenge Ngwatala, anapatikana ku nchi ya DRC, précisément ku vile ya Bukavu. Tunapenda kuleta mwangaza kuhusu habari ambayo kuna circuler ku réseaux sociaux, ku mtandao, ya kusema kama ni Wakongomani ndio walilunguza nyumba ya Wanyamulenge. Hiyo ni uongo mtupu, sio Wakongomani ndio walilunguza nyumba ya Wanyamulenge. Kwenye manyumba ililungula ni hapa Luziba. Luziba iko mkomini ya Ibanda hapa kuvile ya Bukavu, ndio kwenye manyumba ililungula.
Michel Menge.
Na ukitazama kwenye manyumba ililungula na pale kwenye Wanyamulenge manyumba yao iko, ukiangalia hapa kuko plus ya 250 mètres, 250 mètres iko katikati, donc ni mbali. Hiyo moto hata ikiluka haiwezi kufika, ni mbali kabisa, ni mbali kabisa na kwenye hiyo manyumba inapatikana. Ni kusema kama ule mwenye alidifuzia na ama aliongea kusema kama ni Wanyamulenge walikuwa wanapenda kwenda kufanya maélections njo bakalunguza manyumba yao, hiyo ni uongo mtupu, hiyo ni uongo mtupu kabisa. Asante sana wasikilizaji tena na watazamaji wa Bwato TV. Ni journaliste wenu Simon Bikenge Ngwatala, anapatikana ku vile ya Bukavu. Tunawakaribisha tena kwa kuwa mnapata video yetu ama mkapata audio yetu, muendelee kuipartager, na wakati mnapartager, kama mtu unaona hiyo video unacliquer pale ku bleu, wakati itafika ku telefone yako, kama ni telefone ya WhatsApp unacliquer pale ku bleu, itakubeba mara moya ku YouTube. Wakati itakubeba ku YouTube, ujiabonner, utaona fasi wanaandika abonner, unacliquer pale ku abonner na una ponda unabonyeza hapo kwenye kuko kengele. Hiyo kengele ambayo utabonyeza ndio utakuwa unapata mavideo yetu kila siku wakati tukitia video fulani ku chaîne yetu ya Bwato TV. Asante sana watazamaji wa Bwato TV, mtuunge mkono kwa kuwa mnaaimer mavideo zetu na kuwa mnapenda Ma information zetu ambayo tuko tunampatia, ile itatusaidia kuendelea mbele. Asante.
Asante sana Bwato TV en direct, ni Simon Bikenge pale kumuji wa Bukavu précisément, alikuwa pale kwenye kitu lipitikana Luziba, kwenye nyumba zililungula na ule mtu kuna sema sema mu réseaux sociaux kama no asema ni nyumba benye Mulenge lilunguzio, balikuwa enda kufanya marolema ndio bakakia kuchoma nyumba yabo. Ni uongo mtupu. Michel Menge anabaletea ukweli ya kubonesha noir sur blanc kama ile bitu ni bitu wanataka kufuta kuleta xénophobie Mukongo, ya kusema kama si hatutaki benye Mulenge Mukongo. Haiko vile. Michel Menge anabambia kila siku ataki bitu ya ba xénophobie. Justice populaire haiko mzuri. Wale watu wanaitwa wenye Mulenge tuliishi nabo siku mingi Mkongo, na hata mlimsikia ndugu alisema pale, wanaitwa kujina wenye Rwanda. Tuliishi nabo siku mingi na kukuwa hata umbalimbali nabo hata kitu kidogo tu. Wakongomani ni watu wanapenda nani, kule misio nyingine ilipita, njoo ndugu alisema hao ni wenye Rwanda. Nani Michel Menge kila siku anabambiaka atupende xénophobie. Kuko watu walizaliwa Mkongo wa kabila ya kutoka Rwanda, nao déjà constitution congolaise inasema wanakuwa Wakongomani, unaona. Lakini ile chachu yenye nani politique biko baingiza politique mukichwa ya kusema no, kama mulizaliwa hapa par exemple, inakosa mwenjo mkuu bakutawala ngine kabila ile njo ba politicien banaleta fujo sana. Beba banaleta fujo ni politique, kubaingiza politique mubaya ya kutafuta namna gani bakosane na wandugu zao walikuwa wako pamoja. Sisi wote ni Waafrika. Mimi nikienda Kenya niko Mkongole, nafika Kenya nitaishi tu Kenya. Nikizala mtoto wangu pale Kenya, kama sheria pale nasema mtoto wangu atakuwa Mkongomani Mkenya, tayari kwa Mkenya, lakini mimi najua nitokea Kongo niko Mkongomani. Nikienda fasi waita Tanzania, Tanzania sheria Tanzania, ukizala mtoto Tanzania, ule mtoto tayari kwa Mtanzania. Na hata pia Rwanda ni hivyo hivyo. Ukienda Rwanda, mtoto akizaliwa Rwanda, ule mtoto yuko Rwanda. Lakini mimi na nikienda Rwanda, mimi na mimi nitokea Kongo. Mtoto wangu ni Mkongomani. Nani mimi niko Mkongomani. Mtoto ndiye atachagua yeye peke kama tabakia na nationality kwenye alizaliwa au nationality ya baba yake, mtoto anachagua. Pako bangine banakuwaka hapa, unaweza kuwa unazala mtoto Ulaya. Unafika unazala mtoto Ulaya, sio unamzala mtoto Ulaya. Inafika kipindi kama iko mcheza mpira au basket au volleyball, inakuwa matimu na ya taifa naenda cheza mpira. Alizaliwa Bulaya. Lakini mwingine anasema hapana, mimi tena kucheza timu ya taifa ya kwetu. Sasa ukifuata nani hao Wafaransa. Wafaransa wanaitwa nani wa Pogba, Paulo Pogba. Paulo Pogba iko na kaka yake wawili na yeye ni watu wa kutoka kule nani Guinea kama sikukosea. Ni watu wa kutoka Guinea, lakini Paulo Pogba aliamua kuchezea timu ya taifa ya Ufaransa. Unaona? Juu alizaliwa pale Ufaransa, wakampa nationality. Lakini ndugu zake waliamua kwenda kuchezea kwabo Guinea. Unaona? Walisema sisi tulizaliwa hapa lakini kwetu ni huku. Ndio vile nationalité na origine iko vitu mbili mbalimbali. Nationalité unaweza kutolewa nationalité ukifanya makosa. Unaweza kutolewa nationalité lakini origine hautatolewa. Ile ndio vitu mbili yenye iko pale batu mjue. Nationalité hata ukiwa Ufaransa, Marekani unapewa nationalité, wanaweza kutoa nationalité wanaku deport, wanakurudisha nyumbani yako. Ndio maana nationalité na origine iko vitu mbili mbalimbali. Asante sana Bwato TV, mnamusikia Simon Bikenge Ngwatala anabafasiria mambo pale. Tunapita kukipindi yetu ya mwisho, ndio tafungia kwa hayo, na ndio kipindi kubwa ya sécurité mu Nord Kivu. Bwato TV en direct. Nitakwambia situation kule haiko mzuri. Iko territoire, nazo ni territoire chefferie ya Masisi. Village Mushaki njo kwenye leo ba M23 busiku ya kulamkia leo Balipigana pale, wanatoa wajeshi yetu, wanarécupérer Mushaki. Hivi tunasema hivi mambo iko vibaya kule na watu huko wanakuwa na progresser. Niliwaambia tena, gouvernement congolais ikamate responsabilité yabo, sababu gouvernement njo iko inapasha kuprotéger population yake. Kama gouvernement iprotéger population, tutakosa vile batoto mayatima. Nilibambiaka tena vile Denefa hapa naanza Tshilombo alikuwa naanza alikuwa nani, ndawafanyisha émission ingine ile, kisha alienda kusambela mbele ya Kagame kule nani, kobondela mbele ya Kagame hapo nani, Ethiopia, Addis Abeba. Alikuwa Addis Abeba hapa shina ye ni Majela, alikuwa Addis Abeba. Moto kuna waka huku kwake mwingine yeye kupandaka mavyo tu, kupandaka mavyo, kupandaka mavyo. Donc alikuwa na rêve yake. Sasa Michel Menge anasema kila siku, siku moya chaîne ya Michel Menge ikuwe BBC. Tshilombo naye kwa na rêve siku atakuwa atapata pouvoir, atembee mu Afrika na mu Europe na mu Amerika ndio yake sana. Unaona? Situation ya pale Masisi mwingine banaita Mushaki haiko mzuri. Ba violence inapita kule mubaya sana. Badada bako violé na wa rebelles wale wanani wanaitiwa wanani hao wanani wa ADF wako wana violer batu kule, bakimaliza kukamata mugini, wajeshi wetu wanakimbia juu kuna kule ADF inachangana na M23 kufuatana na habari tuko tunasikia. Naona na ile pia kitu nitauliza msemaji wao siku nitamupata Michel Menge atamuuliza kuhusu ile habari aconfirme au akatale, lakini mimi najua siku nitampata tena nitamuuliza ile ulizo hivi kama kweli wanachangana na ADF nalo me watu huko kule wanatumia Michel Menge ma message wanasema ko tunakamatiwa mugini ya Mushaki iko kwa mikono yao, na village nyingine inaitwa pale nani, village Musununu, ile mamigini yote ya pale Mushaki Musununu, mwenye anajua kule kama ya Mushaki Musununu iko ku munani mu chefferie ya nani ya Masisi pale iko ku mikono ya M23. Wajeshi yetu ile problème logistique hakuna, namuna ya chakula hakuna, batu biko napigana tu vile vile banakosa. Donc iko sa vile mtoto yatima anakosa muzazi na franga ya gouvernement. Tshilombo iko napanda mavyo na shuka, napanda mavyo na shuka, haimalizi. Iko na tu anafanya ba dépenses inutile na priorité iko kule. Na ndio namwambia kila siku hakuna namuna bamalize ile vita kule. Juu vita kule iko la habari mnasikiaka nani ba pompier pyromane. Kama una situation ya pompier pyromane ndio iko napitikana kule kwenye mko unasikia. Bana washa moto au wengine wataka tablazimishe moto. Ndio maana vita kule kumalizika itakuwa nguvu. Lakini mtashikia tu msiku mwa mtasemaka Michel Menge alikuwa anasema kweli. Benye biko wanatutesa hivi ni ba politicien betu. Ba militaire ba biko na magrade ya juu. Hapana wadogo, wadogo bajue kitu. Hapa biko na magrade ya juu. Ba general, ba colonel. Ndio biko wanatufanya hivi. Juu ya maintérêt yabo. Biko wanatia mamilioni yabo ya franc. Biko na makavu, manyumba biko makavu ya madolari. Anachimbulia fashi kwa zikaka madolari ndani, kuzikaka madolari ndani, anafunga. Ukienda kule manyumba ba general yote ya Kongo, wewe biko mkongo. Kila mtu kuna ndani yake mko cave. Na mule cave anazika madolari na maoro ndani. Anazika mule mwake. Ile info niko naye Michel Menge. Na mwata nisikia kwa general ya Kongo atasema ah, huyu mtu anajua, anajua hivi.
Njo wapende kutia franga ku mabanki, bakitia ku mabanki batajulikana franga litoka ngambo gani. Ba ministre congolais memema banazika franga bu mai. Bakijenga tu nyumba, bashino bakefa plan yabo na bapatila makave. Ile makave banachia fasi yenye akifaa tu buto hivi, mlango unafunguka, anasindili anasindili, anazama anasindili, anafunga. Ndio maana unasikia kule $100,000 kwa tembea mu mikono. Naweza mlisikia hapa huyu mwingine mwenyewe walienda kupatia $100,000, huyu boxer alipita pale kulukutana politiki. Lukutana politiki akaenda kumukingia kifua, unaona tukona tukana ba journalist. Oh, ba journalist bana kitu. Anasababu kisha na yale anzaka. Leo iko tulikuwa tuna felicite kazi yake. Megisha na kwa jalelo haiko mzuri. Haiko mzuri. Banatoshia mtu $100,000 mu mikono banampatia hivi. Inchi ya namna gani hivi? Tulifuata hapa nani kesi ya nani programme nani kama hii ya 100 jours. Yenye Tshilombo alidetourner franga hapa na batu yake. 2 millions de dollars iko natoka na bebea mugunia musakoshi biko na kuikabula na kuplage. Naweza mlisikiaka huyu mwingine mwe balimfungaka kabisa mfungula sijui jina yake. Huyu nani na sababu jina yake hapa. Ilikuwa mtu wa Nord Kivu. Mwali bewaka 2 millions de dollars ano patila mtu ayo kule ku plage yakuna kulipa kama mabito ya nani ya manyumba ya nani ya hiyo nani ya ma maison préfabriquée nye Kamerhe nda ku commander. Biko no commander nyumba maison préfabriquée na Congo njo mwanzo wa udongo dunia mzima, njo kwenye udongo litokeaka miti ya kupasula mbao, majiwe ya kujenga. Me banaona tu baende kukamata franga babebe Turki babatengeneze manyumba ma maison préfabriquée babalete mu Congo. Angaro mubaya ba politicien sasa. Na kisha napita mbele batu, oh ya mokolo aleki bango, ya mokolo aleki bango, ye wana, ye wana, ye wana. Hey Nzambe, inchi namuna gani hii? Mtu kwa kunyonga, anakuua, ndio tena kwa anampikia mikono. Siku wane bakongole mtakuwa na conscience. Mtakuwa na conscience siku gani? Kamerhe na batu yake banafanya bado bana Tshilombo banakamata franga banaenda kuuza manyumba ya mbao ya kutengenezewa inakuwa mu makonteneri. Mtu kwa manyumba ya kama ya basoda kama ya banini. Brique iko pale pale Mkongo, mamashine ya kutengeneza baengeuza kama mashine shine kama bana mamashine inatelemuka. Miti Kongo ndio ya kwanza kumiti. Bangepasula mbao na mabrike iko pale banapika brike na majiwe na sima inatengenezwa pia Mkongo. Na banaweza kujengea watu manyumba. Ole kufanya dépense kwenda kuuza nyumba ya mbao. Juu ya nini? Ile yote ilikuwa juu ya kufanya retro commission. Nibambiaka tena situation ya Congo. Ministre wa Congo kama kuko quelque chose mtu anakuwa na projet yake, oh mimi niko na nataka kufanya hapa nani projet fulani na kuna société yangu fulani, kama ni kwa ministre wa environnement il faut upika retro commission ya 10%. Kama unaleta $100,000 maana 10% ni 10,000 iende kule. Kama unaleta 100 millions maana 10 millions ibakie pale. Ile yote ni bwizi ya Kamerhe na Tshilombo na batu yake, ndio balikuwa wanafaa banakamata ile franka babebe kule Turquie juu kule bafanye retro commission. Kama nyumba moja itauzwa $1 par exemple, batakia kusema kutuliza $10. Ile franga juu banatia mu matumbu yao. Lakini ikikuwa pale pale Mkongo itakuwa nguvu kucontrôler juu baadhi ya mabrike yanapigiwa pale pale, ifo baende kuiba. Njo habari ya ba politicien yetu ya Kongo, njo banatuua. Tunarudia habari ya Mushaki, Nord Kivu, Masisi, situation haiko mzuri. Mukisikia leo kesho Goma inakamatiwa, msishangae. Ile parti deja Tshilombo aisha sacrifier batu kule. Yeye ndio anatuletea lote la kuleta wale batu ya nani ya EAC. Juu ya nini baendelee kufanya kazi yenye Tshilombo aliambiliwaka ataendelesha kufanya mbele je kuvara lisinya kama karatasi. Mungu na maombi kama population ya kule haikulamuka.
Ya kuarrêter bitu yenye Tshilombo iko afanya. Asante sana Bwato TV en direct. Sasa nishabambia kuko na ingine nani hapa projet yake 145 territoire. Mufate Michel Mengi. Projet 145 territoire ingine détournement. Bata tafanya namna kisha batoshe franga mu compte. Basema bali financer des 145 territoire. Kumbi itakuwa bongo. Kama mutatoka 250 millions, maake 50 millions itafanya hiyo kazi. Desa itaenda matumbo ya baministre ya Tshilombo na banampatia yake sehemu. Koma kama wao ibake na bale batu, joni waweze kubafunga mu prison. Eteni Longondo alikuwa ministre wake wa finance. Alikuwa ministre wa santé hiyo wakati ya nani ya corona. Akaiba kama 30 millions de dollars. Bakarudisha na kwa 3 millions. Lakini akufungiwa iko leo hivi. Iko unge mwendo kamatiwa kwa pia ministre na ndio kamatiwa nani Congo Brazzaville na madolari. Bali mwachilia jua tu ataimba jalelo ya Tshilombo bana mwachilia. Inchi itaendelea namna gani vile? Impunité haiishe. Asante sana benye banatutesa hivi ni badirija yetu. Nibambiaka tena Bwato TV kama banajuyaka vrai maçon ku fondation ya nyumba. Ukiona tu fondation inaanza mubaya, uye kama nyumba itaanguka etage, njo pouvoir ya Tshilombo. Asante sana shatu mukataraki akifanya mzuri, akijenga autoroute tutamutapa. Akijenga université tutamutapa. Akijenga hospitali tutamutapa. Lakini hapana iko nani sasa anauza bimabisi. Wote na kuuza bisi na kujenga barabara mbele. Iko sababu ndio patia mtu chakula na hana appétit kukula. Uzia bafunzi bisi. Barabara iko wapi? Est-ce que bisi natoka Kinshasa ende Lubumbashi? Mweko na jibu anijibi. Ile bisi tatoka Lubumbashi yende Manono, ipige Manono, ipige mpaka Lemi. Jibu inasema hapana. Donc vraiment sobra muyako fondation mbele. Anja fondation malgré nyumba haitamalizika, lakini anasema ah, kameme haikumalizika juu alikosa brick, lakini fondation kwa nguvu. Mais fondation akutia fondation mzuri. Hauko vraiment son. Asante sana Bwato TV en direct, na baomba kila siku mufate chaîne yenu ya kukweli na mujiabonner ku chaîne yenu, itabasaidia sana. Kama uko na question uliza. Michel Menga atakwambia. Na kama Michel iko nafasi kwenye alikosea, wewe ba preuve yako ya ukweli, onesha pa mbele ya Bwato TV, uita Bwato TV u montrer combien de fois wewe unasema kweli. Asante sana Bwato TV, nilisha bakamata muda mrefu, naweza nisha leo nabongelea habari ya Mushaki kule Nord Kivu, ngambo ya Masisi, na baongelea pa juu ya ile village Mushaki, village Musununu, na bazungumzia kuhusu Bukavu gisi banadanganya kama nyumba ya Banyamulenge nyilunguziwa, c'est faux. Mnasikia audio ya Simon Bikenga na bafasiria nyumba ilungula namna gani, na bafasiria tena kitu kingine juu ya Tshilombo, wanasema ministri wake aliiba, bambia hapana. Ile foto bikaonesha sio ministri wa Tshilombo. Kama ministri wa Tshilombo aliiba, aliiba sawa, au conseiller wake ni ile iliko hapana, ile si ya vérifier ile. Lakini ile foto biko banaonesha haiko ministre wa Tshilombo au député au conseiller wa Tshilombo. Ule ni Munigeria mwenye balikamata na ile franka $500,000, alikuwa politicien wa Nigeria na jina yake nani? Nabambia Igwe. Hapana Werrason, Igwe wa kule. Asante sana Bwato TV en direct.